Yes bwana, mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji. Utaniambia kwenye sehemu ya comments wewe ni unaitwa nani pengine, kwa sababu Mwendokasi TV inatuconnect mimi pamoja na wewe, and then tunapiga story kama our friends, lakini pia kama washikaji ambao tumeshakubaliana, sio eh? So hapa niko kwenye platform ya YouTube na natamani tutizame vitu vichache kuelekea ngoma ya Alikiba ambayo ameitoa siku moja iliyopita, ngoma ya Mnyama ambayo of course inafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini ngoma ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye trending na kuleta matokeo tofauti na watu ambavyo pengine walikuwa wakitarajia. Kama ambavyo nafahamu, Alikiba bana amehamia klabu ya Simba na juzi ameage rasmi wananchi bwana, amewaga klabu ya Yanga na kusema ni kama hawakumpa thamani ambayo alikuwa akihitaji, pengine hawakumthamini kwa namna hiyo. That's why alikuwa anamwacha kwenye matukio yake na kuwafuata watu wengine. Sasa akasema wacha nirudishe miguu nyumbani, sio? Kwa hiyo sasa hivi Alikiba bana ni mnyama, na kuonesha ni mnyama akaamua kuchapa ngoma moja la kinyama sana. Sasa ngoma hilo ukiangalia sasa hivi kwenye upande wa trending, unazungumzia ambapo iko nafasi ya kwanza on trending. Hii ni updates ya sasa hivi. Unaona iko nafasi ya kwanza katika updates sasa hivi, lakini pia ukitizama kwenye updates za kimusic, kwa maana kwenye category ya music, ukitizama kwenye category ya music unakutana na Zuchu ambaye bado anashikilia namba 1 on trending, lakini pia Alikiba yuko namba 2. Namba 3 ni ngoma ya Jux na Diamond Platnumz Enjoy ambayo mpaka sasa hivi na viewers milioni 8. Ngoma ya Zuchu Hani ina siku 8 na ina viewers milioni 2.6. Alikiba ngoma na siku 2 ina viewers 867,000. Kwa hiyo unaweza kuiona ukubwa ambao tayari wameuweka hapa. Lakini pia ngoma hii imefanya maajabu. Ukitizama katika platform zake huku utakutana na like 31, lakini pia utakutana na comment 6220, kitu ambacho kiukweli huwezi kukitegemea kwa haraka haraka kutokana na bato ambalo lipo sasa hivi katika muziki. Hii pengine ni kutokana na sababu ya Alikiba kuhamia klabu ya Simba, pengine ni kutokana na vibe ambalo sasa hivi Alikiba ni kama yuko nalo, ama upepo ambao sasa hivi yuko nao baada ya kutoa ngoma ya Marioo pamoja naye ngoma ya Sumu, mpaka sasa hivi nakimbiza viewers almost zaidi ya milioni almost kama 5 hivi I think. Moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, ina viewers milioni 3.3. So ukitizama hapo kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba tayari ameshatengeneza ukubwa fulani hivi kupitia platform yake. Sasa kitu kizuri ama kitu ambacho sio kitu kizuri ama kitu ambacho kimewapendeza watu wengi ni namna ambavyo Alikiba amekuja kucompete. Kama utakumbuka Diamond Platnumz kipindi anaingia mwezi wa 6 hivi mwishoni mwezi wa 7 alisema anakuja kufanya mapinduzi makubwa sana ya muziki, na akasema yeye atakaa on trending karibia almost miezi 6. Umeona eh? Lakini sasa hivi ukimtizama kwenye trending Diamond unamuona yuko namba 3. Of course bado yupo kwenye trending. Ukisema mtu ambaye yuko kwenye trending ina maana bado yupo katika list ya watu hapo kwenye trending. Lakini yeye alisema anakaa namba 1 on trending. Ni kwamba zile technique ama kitu ambacho alikitegemea kimekwama, ama sasa hivi tunasema ni vipi yani? Kwa sababu kama trending aliyokuwa anaizungumzia sasa hivi yuko namba 3, and then Harmonize yuko namba 4 na ngoma yake ya Tena. Na ni ngoma ambayo Harmonize ni kama hajaipa promo kiasi hiko. Na ukitizama hapa Harmonize yuko namba, ngoma zake tatu zote ziko namba 3 zinafuatana. BX na Hawaniwezi zote zinafuatana. And then juu pale unamkuta Diamond Platnumz, unamkuta Alikiba, then unamkuta Zuchu. Ni kama Diamond sasa hivi amerudisha majeshi nyuma, ama kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Ameamua kumwachia Zuchu kwa upepo huu apite nao, kwa sababu unajua hawa watu wanaachiana. Kwa hiyo ukimtizama Diamond, ukimtizama Zuchu, kuna vitu, au ukimtizama Diamond Platnumz alafu ukatizama crew yake ya Wasafi, kuna vitu nadhani utakuwa unaweza kuvigundua. Wanaachiana nafasi. Kama Lavalava atatoa ngoma, Zuchu atatoa ngoma, basi wanaachiana na moment ambazo wanatamani ngoma zao zifike, and then wanarudi tena kufanya jambo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa sababu ya ukubwa wa ngoma ambayo Zuchu ameweza kuiachia, Usishangae kuona hivi karibuni pia Diamond ama crew yoyote ya Wasafi ikaachia ngoma kutokana na nafasi ambayo tayari wameshajipa. Lengo ni kuja kucompete, lengo ni kuja kuachiana masoko, lakini pia wametarget kibiashara. Kama wao wataweza kucompete wao kwa wao, ina maana muziki hautofika mbali, lakini pia hata kibiashara kwao itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wanajaribu kuachiana nafasi ili kusudi wafanye vizuri zaidi. Ingawaje sasa hivi ni kama Alikiba amekuja sasa kuwapindua katika soko la trending. Na ukitizama hapa ni muda mfupi, tutegemee kama ngoma hii itaendelea kufanya vizuri, tutegemee kuona inamtoa na Amini Zuchu on trending. Lakini kama itasalia hivi hivi, ina maana kama kuna mtu atakuja kufanya makubwa zaidi katika huu muda mfupi, hata hii ngoma ya Alikiba inaweza isifike on trending. Kwa hiyo tutizame tuone nini ambacho kinatarajiwa kutendeka kwa watu hao ambao sasa hivi ni kama wameamua kutoa ngoma. Sasa good news bana ni kuongezeka kitu hapa ni kuhusiana na Jay Melody. Jay Melody bana naye ametoa ngoma, na Jay Melody ameachia ngoma yake hapa. Mjaribu tutizame sasa hivi inakimbia wapi, imefika wapi. Hii hapa ngoma ya Jay Melody inaitwa Mbali na Wewe, iko na masaa 21 on YouTube na ina viewers 100,000. Ngoma ambayo ameitoa siku ya jana na kupitia platform zake tofauti tofauti za kimuziki. Aina ya ngoma ni zile zile ambazo mara nyingi tumemzoea kama vile Nitasema, Sawa na Kupenda. Aina ya mdundo ni vile vile, ni mtu ambaye anaimba mziki wa taratibu, lakini mziki ambao unaweza ukachezeka. Mle kuna instrumental nzuri ambazo ukisikiliza unatamani kuendelea kusikia muda wote. Bana, nimekupitisha huko na mimi nataka nikuache na unipe mtizamo kwenye sehemu ya comments. Ya utaniwia radhi kutokana na sauti na vitu kama hivyo. Unajua mazingira ya vumbi ni jingi duniani huko. Kwa hiyo tutawiana radhi and then itasalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. I'm sign out and enjoy.